Serikali kuu ifanye ukaguzi wakala wa huduma za ufundi na umeme Tanzania. Kuna hasara kutokana na kugushi kodi ya zuio shilingi bilioni 709, no, milioni 709, sorry, 152,607. Wakala wa ufundi na umeme Tanzania TEMESA ilipeleka hundi 429 zilizofungwa kwenye zenye thamani ya shilingi bilioni 1,894,988,144 kwa ajili ya malipo mbalimbali kwenye mojawapo ya benki ya kibiashara. Kati ya hundi zilizowasilishwa, hundi zenye jumla ya shilingi bilioni 169,249,601 zilikuwa kwa ajili ya malipo ya kodi ya zuio kwenda kwa kamishna kodi za ndani ya mamlaka ya mapato Tanzania. Wakati wa ukaguzi huu, benki hiyo iliwasilisha hundi 368 za TEMESA zenye jumla ya shilingi bilioni 1,746,000 46 bilioni 1,746,186,740 kati ya hundi ambazo zilitakiwa ambazo nilizihitaji za hundi 429. Benki hiyo haikuwasilisha hundi 61 zenye thamani ya shilingi milioni 148 kwa kuwa ilishindwa kuzipata. Baada ya kuzipitia hundi zilizowasilishwa, nilibaini kuwa hundi 142 zilizofungwa crossed, zilikuwa zimefungwa, yani zimefungwa kwamba account pay only, zenye thamani ya shilingi milioni 709 zilizowasilishwa kwa ajili ya kumlipa kamishna zilibadilishwa na kuwa hundi za wazi open check na kulipwa kama fedha taslimu ambazo milioni 585,531,414 zilipwa kwa mtunza fedha wa TEMESA na shilingi milioni 61,898,037 zilipwa kwa kampuni mbili na shilingi milioni 61,632,155 zililipwa kwa watu wengine watatu. TEMESA ilithibitisha haikuwa na mahusiano yoyote ya kibiashara na kampuni hizo ambazo zililipwa pamoja na watu hao waliolipwa. Katika uchunguzi wangu nilibaini kuwa ubadhirifu huu ulifanywa kwa ushirikiano mkubwa baina ya wafanyakazi wa benki hiyo na baadhi ya maafisa wakala wa ufundi na umeme. Mtunza fedha wa TEMESA hakuandaa namba za utambuzi wa malipo ya kodi ili kutambua malipo ya kodi ya zuio. Mtunza fedha wa TEMESA alikuwa akigushi saini za watoa fedha na benki hiyo ilikuwa haifanyi uhakiki wa saini ili kuthibitisha uhalisia wa saini za uidhinishaji wa TEMESA waliopo kwenye taarifa za benki. Katika mahojiano, maafisa wa benki hiyo walieleza kuwa walikuwa wakiwasiliana moja kwa moja na watia saini aliyethibitisha kuwa mtunza fedha huyo aliruhusiwa kuchukua fedha taslimu kwa kutumia hundi zilizofungwa. Tunaamini kwamba hii si kweli,